Mmesomea, mnajua namna kwenda kumsechi mtu. Kwa nini wafanyabiashara wanafanyiwa uhuni kwenda kusechiwa ndani na watu ambao hawajasomea? Alafu wanamkuta mfanyabiashara na kilo 3 za sukari anatozwa 50,000 bila risiti. Na mimi wala sio yeye, ila mtendaji nilitamani awepo hapa ajibie, alipata wapi hiyo mandate na kwa nini hawatoi risiti? Mimi najua kuna changamoto ya sukari. Wajibu wangu kama mbunge, nimesema bungeni, serikali imetoa bei elekezi ya sukari, ni wajibu wa serikali, lakini serikali haijasema sukari hiyo ambayo wameelekeza bei ya sukari inapatikana wapi. Hao wafanyabiashara wengine walikuwa na sukari za zamani walizonunua kwa bei ghali kabla ya tamko la serikali. Nilichukua naomba OCS, kwa sababu iko kwenye eneo lako la ulinzi, waiteni wafanyabiashara, mtoe elimu kwanza kabla hiki kinachoendelea. Nani ana sukari ile ya zamani, ni kiasi gani, ili mradi wao wawe wazi. Leo yani mfanyabiashara hata kama ana sukari anaogopa kuwapa wananchi kuwauzia kwamba atakuja kukamatwa. Wanaoumia ni hawa wananchi. Wajibu wa serikali, najua kwamba sababu ambayo serikali imezidi ndio maana imepelekea tumekosa sukari. Mimi mshauri na msimamizi wa serikali, ni hoja nyepesi hizo. Hakuna nchi inakaa bila kuwa na stock za sukari. Yaani tunaishi kama hatujui kwamba kesho changamoto itatokea. Na kama ndio hivyo, tumekubali kwamba sukari hatuna, lakini mzigo huu asibebeshwe mfanyabiashara. Serikali isijifiche kwenye huo uchochoro, watafute sukari. Sukari zikiwepo mtaani bei itashuka yenyewe. Uongo jamani? Haihitaji mtutu wa bunduki. Sukari iwepo mtaani bei itashuka. Hivi mshawahi kuona mtu analazimisha kushusha bei ya mahindi, bei ya mpunga? Huwa inajishusha yenyewe automatically kulingana na bidhaa ilivyo mtaani. Kwa hiyo serikali kwenye hili wasijifiche. Yaani mnataka kuwafanya wafanyabiashara ni kama msafara wa ng'ombe. Ng'ombe wa mbele akisimama, msafara ule ukisimama pale, anayepigwa ni ng'ombe wa nyuma. Wakati aliyesababisha msafara kusimama ni ng'ombe wa. Kuna watu hapa wametozwa fedha eti kwa sababu wamekuta. Tena kuna mama mmoja amekaa kwa ajili ya, ameandaa sukari kwa ajili ya familia yake, anachukuliwa anawekwa ndani mifuko mitatu kwa maana ya kilo 3, amewekwa ndani na amelipa fedha, alafu fedha aliyolipa hakuna risiti. Na mwingine naye tena, ukiangalia hata bei OCS sio uniform, yaani namna wanavyokuona, mwingine 50, mwingine 30, ni nini hiki? Kwa mimi nafikiri aidha kama wilaya au mkoa tuwe na uniform, na kabla ya kutoza tuwaite tutoe elimu. Yawezekana wafanyabiashara wengine hawaelewi hata hiyo bei elekezi ilitolewa lini, hawajui. Lakini na wao wafanyabiashara wakikaa na serikali watawauliza hiyo bei elekezi mliotoa, tuambieni tukaichukue hiyo sukari iko wapi? Mimi naamini tutapata mwarobaini. Najua wapo wengine wafanya biashara ambao sio waaminifu, lakini utaratibu uwekwe vizuri. Hakuna haki bila wajibu. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha sukari inapatikana, ila kujificha kwenye kichochoro hiki, mimi mbunge sikubali, na kwa sababu narudi bungeni lazima tuwachape vile vile, lazima. Hatuwezi kubali watu waendelee